Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukisikia hii sauti usianze kujiuliza atakuwa nani huyo. Jua kabisa mtu mzima, Mr. MI himself Middlesimba, niko behind the MIC right now. So msitue jirani yako, kakako, dadako, shangazi, mpenzi wako, mchumba, na mtu yoyote yule ambaye unamtakia mema, aingie sasa hivi YouTube search Middlesimba, atanikuta muda huu niko on air. Na pia asikose ya madini, usikubali kila siku kuwa mtu wa kusimuliwa. Hii ndio chemba namba 1 hapa East Africa ambayo wajanja wote wanachukua taarifa hapa alafu wanaenda kuwasimulia wenzao. Bwana, siku ya jana nadhani nilikujuza taarifa ya baadhi ya wasanii kutoka Kings Music Records, record label ambayo MD pamoja na CO ni Alikiba, nguli wa muziki huo Bongo Flava. Anamuita nguli kwa sababu ni wa kitambo na ameanza kufanya poa since day one. So ni halali yake kumuita nguli wa muziki huu wa Bongo Flava. Wasanii wake wawili, anamwongelea Cheed pamoja na Killy, wamehama au wameikacha record label yake ya Kings Music Records. Wamehamia wapi? Hatujui. Right now amebaki Alikiba, amebaki K Tuga, amebaki Tommy Flavour. So amebaki wasanii kama wanne pamoja na Abdu Kiba pia. Na siku ya jana, I mean usiku wa kuamkia leo, alikuwa anafanya mahojiano CMG. Alikuwa anafanya mahojiano pale Clouds TV na amefunguka mambo mengi sana, kuanzia mambo ya video yake ya Dodo kufanyika kule visiwani Zanzibar. Je, hawakuna niliu na Hamisa Mobetto amefunguka, japo hayo maneno tayari amekwisha zungumza before. So kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanahitaji kukisikia ni swala la wasanii wake kuondoka ndani ya record label yake ya Kings Music Records. Anadai kwamba walimfuata siku ya juzi, niseme juzi kwa sababu tayari siku zimesonga. Walimfuata siku ya juzi saa 8 usiku, saa 8 kasoro, wakamwambia walichokuwa wanataka, walikuwa wanahitaji kujiondoa, ila Ziono Alikiba wanamuogopa kidogo, walikuwa wanashindwa wanaanzaje kumwambia, ila wakawa wanamwambia hivyo hivyo kiwoga woga, ila Alikiba mwisho wa siku akawaelewa. Hapo ni before hawajaenda kuposti katika kurasa zao za Instagram. So wakaanza kumwambia, sisi kaka, unajua tunahitaji kuendelea kukua, sijui nini. Alikiba akauliza, mnahitaji kuondoka Kings Music Records? Wakaanza kusema kama hivyo hivyo blaza, ndo kitu ambacho tulikuwa tunamaanisha, yani wanajingatangata. So Alikiba akaenda straight, mnahitaji kuondoka Kings Music Records? Wakasema So akawaelewa na akawaambia okay, it's fine, mnaweza mkaenda, nawatakia kila laheri. Akawaambia nawatakia kila laheri. Anadai kwamba mazungumzo yao hayakuwa marefu kihivyo, yalichukua dakika 5 tu na yakakamilika. Naomba ninukuu, walinifuata jana usiku saa 8 kasoro, wakaniambia walichotaka, nikawaambia kila laheri. Saa 10 wakaposti kwamba wamejiondoa kwenye lebo. So saa 8 usiku wakamfuata Alikiba nyumbani kwake, kitu ambacho sio kawaida yao. Alafu saa 10 ndo wakaposti zile jumbe nzito kupitia kurasa zao za Instagram. Alikiba pia naye anadai kwamba anashindwa kujua chanzo ni kitu gani, yani anashindwa kujua tunao chanzo kikubwa ambacho kimewafanya kuondoka ni kitu gani. Naomba ninukuu miongoni mwa pointi nyingine ambayo ameizungumza Alikiba akiwa Clouds TV. Amedai kwamba ni kweli niliwekeza pesa nyingi kukuza career zao. Kwangu nilikuwa naona kama nawasaidia wadogo zangu wa damu. Sikuwahi kuwaza kuwafunga na mikataba kwa namna ambavyo tulikuwa tunaishi. Nawatakia kila laheri popote waendapo. Ni maneno ya Alikiba. So walikuwa hawana mikataba pale Kings Music Records. Anadai kwamba walikuwa wanaishi kama familia, akaona it's not fine kuwafunga na mikataba. Ila uzuri wa mikataba, unajua mkataba unaweza kwa kufavor wewe mwekezaji au ukamfavor yule mtu ambaye ni mwajiliwa wa pale. Kitu ambacho inatakiwa ukifahamu ni hicho. Mkataba sio kwa ajili ya kukufunga. Mkataba pia unaweza kukusaidia wewe baadaye kupata haki zako. That's why wafanyakazi wengi right now kwenye mashirika au makampuni ambayo yanatambuliwa na serikali, hata yale ambayo hayatambuliwi na serikali, wanafanya kazi kwa mkataba. So mkataba ni kitu cha muhimu sana. Na nashangaa kuona Alikiba hakuwawekea hawa watu au wasanii mikataba. Yeye anadai kwamba the way ambavyo walikuwa wanaishi kama familia moja, akaona it's not fine kuwafunga na mikataba. Ikishaitwa record label inamaanisha lazima kuwepo na mikataba ya wasanii. So Alikiba inatakiwa alichukulie au achukulie hiki kitu very serious. Ni kitu ambacho ni Sana. Sidhani kama hata waziri mwenye dhamana ya habari, sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe anaruhusu record label kufanya kazi na wasanii bila kuwepo kwa mikataba. Hiyo sidhani kama itakuwa record label. Hata wewe sehemu ambayo unafanya kazi, bila shaka utakuwa na mkataba wako. Kama wewe umebahatika kuajiliwa, bila shaka una mkataba. Unapoenda kupanga nyumba lazima uwe na mkataba. Unapoenda kila mahali ukifanya kazi, it's better uwe na mkataba. Unaweza kukulinda wewe na ukamlinda yule mtu ambaye amekuajili wewe. Mnafanya kazi kwa makubaliano kisheria. So Killy pamoja na Cheed walikuwa wanafanya kazi bila makubaliano ya kisheria chini ya Kings Music Records. That's why wameamua kuondoka, na hapo huwezi ukambana mtu kwa kitu chochote kile. Pesa ambazo Alikiba ameinvest kwa vijana hawa ni nyingi, anadai kwamba ni nyingi, na alikuwa anafanya kama anatoa sadaka tu kwa maneno yake. Anadai kwamba alikuwa anafanya kama anatoa sadaka, sio biashara. Hayo ni maneno ya Alikiba, ila mkataba ni kitu cha muhimu sana, na mshauri right now inabidi wasanii wake wafanye kazi chini ya mkataba. Hiyo ndo maana halisi ya record label. Uwezo ukawa na watu wanafanya kazi katika kampuni yako na kampuni ni kubwa bila kuwepo kwa mkataba au mikataba. Kuna point nyingine anadai kwamba nyimbo zao ni mali zao, kila kilicho chao watakipata. Binafsi sihitaji lolote, nisingependa kuwa kizingiti kwenye mafanikio yao, ni vijana wazuri. Maneno hayo ameyasema Alikiba, sio maneno ambayo nimeyasema mimi Middlesimba. So Alikiba still up to now anadai kwamba hajaelewa kwa kweli kitu gani hasa kimewasibu vijana hao mpaka kufikia hatua ya kumfata usiku saa 8 usiku na kumwambia habari hizo kwamba wanahitaji kujitoa ndani ya record label ya Kings Music Records. And right now huenda wanaenda kujiunga katika record label nyingine. Hatujajua up to now itakuwa ni record label gani, kwa sababu huwezi ukatoka record label hii alafu tufanye kazi wewe kama wewe. Hakuna msanii ambaye anahitaji kuona anafanikiwa alafu akawa hana management au hana record label ambayo inasimamia kazi zake. Kila msanii mwenye mafanikio lazima kuna management ambayo yuko nayo. So wasanii hawa, namzungumzia Cheed pamoja na Killy, lazima kutakuwa na management ambayo wameongea nayo before, na huenda tuwape muda tu, atatangazwa soon kama wasanii chini ya management fulani. Na Alikiba pia amesema kauli hiyo. Sasa kuna mdada mmoja anaitwa Diva, huyu ni presenter wa Clouds FM, ni presenter kwenye kipindi cha Ala za Roho cha Clouds FM. Yeye ameposti picha moja, ameunganisha picha kama tatu, ameanza kumweka Cheed, amemweka Harmonize pamoja na Killy. Then kwenye caption yake akasema kwamba story iliyo trend number 1 leo, watu wanahisi kama wasanii hawa wanaenda KONDEGANG. Maoni yako, sikiliza Ala za Roho, Clouds FM dropping a special session. Akawatag pale official Killy, Cheed pamoja na Harmonize with the talent that they have, kambi popote tena watatoboa, tena wanatoboa, na wanasema tunawatakia kila laheri, tutasapoti vipaji, kazi tu. Ni maneno ambayo ameyazungumza au ameandika, not kuyazungumza Diva, lakini chini akasema kwamba amesikika shabiki mmoja akisema atasikika live. Sijui kama ni maneno kweli ya shabiki, kwa sababu Diva sasa hivi amehama kwenye timu yake ambayo alikuwa anaisupport, alikuwa anamsupport sana Alikiba, amehama, sijui amegombana kitu gani, and right now anamsupport Harmonize. Nashindwa kuelewa kitu gani hasa kinamkuta au kinamkumba Diva the Boss. So amegombana na Alikiba, right now anamsupport Harmonize, na anadai kwamba kuna tetesi huenda Cheed pamoja na Killy wanaweza kwenda KONDEGANG. Na Alikiba kuna moja kati ya point amechombeza na kudai kwamba ameona hizo picha mitandaoni zinaunganishwa unganishwa, lakini naye pia anaziona tu kama watu wengine tunavyoziona. Hajui wasanii hao wanaenda wapi. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba wasanii hao wamemuaga na vitu kama hivyo. Naomba nisiongee sana, jina langu naitwa Middlesimba. Naomba nikwambie bye bye till the next time. Usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha kuna alama ya kengele itakuja. Hakikisha pia nayo unaibonyeza mara moja tu. Hapo utakuwa ume turn on post notification, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tuna upload on time kabisa. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Can you do it? Uwepo wako ndo ulikuwa wangu zima,
Naona giza.
kiniacha tana mshuma, ndo ulikuwa wangu zima,
Naona giza.
kinywa cha taa na mshumaa.
Alio yo yo
Yo, yo.
nakumisi.
Ah, hey.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.